Sasa ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. PASTOR EZEKIEL ODERO wa New Life Prayer Center and Church ameamua ku break silence, ameamua ku break silence kuhusiana na kile kinachozungumzwa, kile kinachosemwa kwamba sababu ambayo iliyofanya Gen Z kuandamana na mwisho wa siku kuleta madhara makubwa sana ambayo tumeweza kuyashuhudia. Sasa baba yetu wa kiroho PASTOR EZEKIEL ODERO ameweza ku break silence na kutoa sababu za msingi na kutoa sababu ambazo zilipelekea mpaka kutokea kwa matukio yale ambayo yalikuwa yanashinikizwa na kikundi cha vijana cha Gen Z. Na kuomba mtu wa Mungu uchukue dakika yako moja hapo uweze kumsikiza baba yetu wa kiroho PASTOR EZEKIEL ODERO akiweza kufunguka hiyo historia nzima na kutoa sababu na kuelezea kwa kina na kwa undani. Naomba utulie kabisa mtu wa Mungu popote pale ulipo uweze kumsikiza, pengine utaelewa pointi ya msingi ambayo alikuwa anaizungumzia. Asante sana mtu wa Mungu, twende nalo moja kwa moja, moja kwa moja.
Si rais huwa anaita wachungaji State House? Ni kweli, kama mjui mjue. Si huwa washirika wakiongea, si wachungaji wanasikia? Kwa nini hawakumwambia rais ukweli? Mnaacha rais sasa anateseka, na nyinyi wachungaji mnaitwanga kwa State House, mlimwambia nini? Si mnakaa na raia? Si ni washirika wenu? Mlimwambia nini? Saa hii sasa wachungaji wanasema hatumtaki huyo. Alipowaita huko mlimwambia nini? Mnaacha watoto wanapigwa na risasi. When we talk, we will realize it is spiritual.